Inapigwa kule pembeni kabisa kule, hatari kule katika lango la timu ya Yanga kule, lakini inatolewa nje na kuwa ni wa kurusha kuelekezwa katika lango hilo la timu ya Yanga.
Mzima mzima huko Abdulaziz Makame Bui ng'ang'ana bado, utakuwa ni mpira wa kule, amefanya madhambi Bui nyuma kabisa.
Anakwenda kurusha ni Ali Ramadhani, kusha anza pale vizuri kabisa, anajaribu kuingia kati, lakini mwamuzi anasema mpira huu ni foul.
Sasa Kelvin Patrick Yondani kontrol mpira ule nyuma, Kelvin Patrick Yondani kule, Yondani bado bado, Yondani Kelvin achia mpira wa kushoto kule kumtafuta sasa Adeyum Saleh Ahmed, pigisha mpira huku mrefu huku sasa Yondani, pigisha mpira mrefu ule juu huku bado gonga kichwa huku mchezaji David Moringa Falcao kontrol huku bado chukua vizuri Rafael Daudi Roti kontrol Abduyum Saleh pembeni huko Saidi Juma Makapu kontrol Saidi Juma Makapu 1 2 3 tabarizi pembeni kumtafuta Adrian Nchimbi rudisha kwake Saidi Juma Makapu.
Waamuzi wa mchezo huu wa leo wametoka wote mkoani Mwanza. Ludovic Charles yuko katikati ya dimba pale, wakati line 1 niko Feda Mchacha na line 2 yuko Joseph Mashiga, na mwamuzi wa akiba ni Grace Wamara kutoka katika mkoa huo wa Kagera. Haya, inawekwa pale mpira vizuri kabisa, uweze kupiga faul ile kusini mwa uwanja huu wa Kaitaba, eneo moja zuri kweli kweli. Anakwenda kupiga ni David Wende, mmoja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira iliyokufa hii.
Uwanja wa Kagera Sugar ni wa carpet wa Kaitaba umetulia kweli kweli, kwa hiyo mpira unauterezesha vizuri tu
Anaangalia pale vizuri kabisa ili aweze kutumbukiza ule mpira katika lango la timu ya Yanga, akiwaambia wachezaji wake sogeni sogeni hapo. Imekwisha anza vizuri kabisa pale, kwenda kule, goga mwamba pale, hatari kweli kweli katika lango la timu ya Yanga kule.
uwanja huu wa Kaitaba. Unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekezwa kwenye lango la klabu ya soka ya Kagera Sugar kwenda kurusha mlinzi kulia wa Yanga
Pigo moja nzuri kabisa Zawadi Musa sasa. Zawadi Musa anachukua ile mpira bado anarudisha huku nyuma kabisa kwake Eric Mwaijage. Mwaijage kwa Zawadi tena.
mchezaji Deus David Kaseke anamwachia mchezaji Abdulaziz Makame Bui.
Mwaijage anamwachia pale vizuri kabisa Seseme. Seseme anakwenda pale katika lango lake, anaambia offside.
Huyu ni fundi kule kule kurusha mipira.
Piga moja nzuri kweli kweli hapa. David Luhende ikagonga besera ile.
Yanga na watu wengi wanaopita ambao wanarusha mipira kwa nguvu. Walipita Fredi Mbuna, alipita Mbuyu Twite.
Ikawa imekwisha mwacha Faruk Shikalo, lakini mwisho wa siku ikawa salama kwa Yanga na bahati mbaya kwa upande wa timu ya Kagera.
Haya, 1 2 3, rusha Abdulaziz Makame Bui katikati, kuongesha kichwa kule pembezoni, pigisha ile shuti bado nyaka golikipa
Kushaanza ule mpira pale vizuri kabisa, Faisal Salum anamwacha Kevin Ondani, Kevin Ondani na ule mpira sasa kwake Adeyum Saleh, kwake Kevin Ondani tena, Kevin anapisha kule pembeni kabisa kule kwake Saidi Makapu.
Benedict Tinoko, miongoni mwa watu ambao wanarusha mipira na sasa hivi pia wanaye Adeyum Saleh pia mwenyewe pia naye anarusha mipira.
Makapu anapenyeza pale moja nzuri kwake Faisal, anamwachia Deus Kaseke.
Haya, katikati kule sasa kwa kwenda sasa vijana Kagera Sugar sasa, sikiliza hiyo bwana, umesha goli kwenye lango la Yanga kule, kako nzuri kabisa Deus David Kaseke ilikuwa anakilia nayo kule Ali Kagawa, Eric Mwijage yule.
Deus Kaseke na ule mpira akicheza leo nambari 3 kule pembeni kabisa kule. Cheza kule kwake Rita Nchimbi anamwachia Makame. Yanga bado hapo nyuma huko Adeyu anamwachia Bernard Morrison, mtembea na mpira huyo lakini anapoteza ile nafasi.
Haya, ondosha huko sasa, gonga kichwa Dita Nchimbi huko katikati, bado kimbilia mpira wa Dita Nchimbi, utakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango ya klabu ya soka ya Kagera Sugar.
Wanachukua vizuri kabisa vijana wa timu hii Juma Nyoso. Inapigwa pale moja nzuri kwake Zawadi Musa, Musa anakwenda kwake Mwaijage. Mwaijage anamwachia Peter Mwalianzi wanakwenda wanajipanga vizuri kabisa huko mbele katika lango la timu ya Yanga kule. Kevin Sabato anakwenda kule, Kevin Sabato anakwenda kule, Kevin Sabato kule.
Kagera walipata nafasi ile, Eric Mwijage kukimbizana nayo huko pembezoni.
Haya, wameanza Kagera zile gonga zao, cheza kule vizuri kabisa kwa Ramadhani, lakini anacheza vizuri kabisa pale Deus Kaseke anatoa ule mpira nje, anakwenda kurusha.
Haya, chukua Dita Nchimbi, ongesha mpira ulikosea tena, chukua tena Dita Nchimbi, Dita Nchimbi bado, Dita Nchimbi, Dita Nchimbi anakwenda bado, Dita Nchimbi wenyewe akimuita mwende muita Duma, zuiliwa mpira ule, mwamuzi anasema twende, chukua mpira kwa uzuri sasa, Juma Nyoso pigisha mpira mrefu, ng'ang'ana huku sasa, Kelvin Kongwe Sabato Kiduku bado kosea mpira pembezoni huku, mwamuzi anasema madhambi yametendeka, fanyiwa madhambi mchezaji Kongwe Sabato Kiduku
Mpira unakwenda kurusha kule. Kuelekezwa katika lango ile la timu hii ya Yanga. Wamekwisha anza haraka haraka pale Zawadi Musa anarudisha nyuma kabisa huku sasa kwake Mwita Gereza. Anacheza pale Eric Kiaruzi. Nyoso anamwachia pale Zawadi Musa. Wanachukua Yanga, Bernard anakwenda Bernard Morrison. Morrison kwake Rita anakwenda Rita Mchimbi, anakwenda Rita Mchimbi, anababa kabisa, lakini anakamata Bernard kutoka kwa golikipa timu hii ya Kagera Sukari. Mpira una kasi kweli kweli.
wakati anakimbia Eric Mwijage yeye akafanyiwa madhambi.
Uwanja unaruhusu, hali kadhalika na timu zote zinazocheza zimeamua kujiachia.
Kwa ni mpira wa adhabu upigwa kuelekezwa katika lango la klabu ya soka ya Yanga.
Kagera wameamua kufunguka, Yanga wameamua kufunguka. Mpira ni mtamu kweli kweli, unatamani kama uendelee kwa dakika 200.
Nikujuze tu pia uwanja kule Ruangwa, Simba dhidi ya Namungo, mchezo umetamatika hivi sasa, sherehe zikiwa zinafanyika
Cheza kule pembeni kabisa, hatari katika lango la timu ya Yanga, toka nje na kwa goal kick. Hatari kweli kweli. Leo hayupo Juma Abdul, Mrisho Ngasa, bila kumsahau Haruna Niyonzima.
kwa ajili ya Simba kukabidhiwa taji lao la 21 la ligi kuu soka Tanzania bara, viongozi mbalimbali wakiwepo kule, katibu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr.
Ni moja kati ya kumpa mapumziko kabla mechi kali kweli kweli siku ya Jumapili hiyo ambayo kila mmoja anaisubiri kwa hamu,
Hassan Abbas akiwepo, sambamba pia na waziri wa utalii, maliasili na utalii Hamis Kigwangalla,
mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, nusu fainali hiyo.
shabiki na mwanachama klabu ya soka ya Simba pia safiri kwenda kule.
Je, ni Simba ataongeza kombe lingine ama Yanga wataamua nao vile vile kuingia katika hatua fainali na kuchukua kombe hilo?
Haya, nyuma kule kabisa, control mpira ule Kelvin Patrick ndani, mpira pembezoni upande wa kushoto kumtafuta hiyo pembezoni,
Yote tutasubiri, TBC Taifa itakuwa nawe moja kwa moja ili mwisho wa siku iweze kuletea mambo matamu kabisa. Kushaanza ule mpira kurushwa Zawadi Musa.
kuongesha mpira ule Mwaita Gereza, kwa ni mpira kuelekezwa katika lango la klabu ya soka ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi.
Zawadi Musa anapiga kule pembeni kabisa kwake Nyoso. Dakika ni ya 14 ile inakwenda, kabla sijaenda kule Mtwara Lindi, kumradhi.
Asante kwa ujumbe wako, nimeuona. Ali maskini wa Kibangulile kitakia ushindi klabu ya soka ya Yanga siku hii hapa ya leo.
Kwake Oscar, tuambie kipindi cha pili kinaendaje kati ya Namungo.
Katikati pale kwa mpira ule sasa, Faisal Salum Abdallah rudisha mpira nyuma kwake Abdulaziz Makame Bui, kisha kwa nyuma kabisa kwake Saidi Faisal Salum kwake sasa, chukua mpira ule Deus Kaseke, Saidi Juma Makapu, kisha mpira mrefu kabisa pembezoni kule, kisha kichwa kile na Eric Kiaruzi na ngana pembeni huku bado Dita Munchimbi jibisha kucross kwa pembeni, kataliwa kuna Zawadi Mauya nyuma kabisa kwa Zawadi Mauya, achia mpira kumtafuta David Charles Ruenda, anaingia nao katikati sasa, kontrol mpira ule sasa kwa uzuri, alipigisha mpira mrefu ule, kisha kichwa Saidi Juma Makapu, kisha mpira kontrol mpira ule ni Faruk Shikalo kwa Yanga,
Haya, msimamizi hapa ndugu yangu Anthony Nchimbi ananiambia tutakwenda baadaye kidogo, tuendelee cheza kule vizuri kabisa huku, lakini anaangushwa chini pale Faisal Salum. Mwamuzi anasema iwe ni faulu kuelekezwa katika lango hili la timu ya Kagera Sukari. Yuko bado chini pale Faisal Salum. Anaweka ule mpira pale Saidi Makapu, anaanza kwake Faisal Salum sasa amekwisha simama kwake Deus Kaseke, bado bao ni bila kwa bila mpaka hivi sasa. Anamwachia kule vizuri kabisa kule Molinga Papa, lakini anapokonywa ule mpira ule vizuri kabisa huku anakimbia nao Eric sasa. Inapigwa moja ndefu, Deus Kaseke wanachukua Yanga, bado wanachukua Kagera sasa. Wanaanza kule cheza pale vizuri kabisa Abid Seseme.
kontrol mpira ule Faruk Shikalo, Shikalo cha pembeni kuweza kumtafuta mchezaji Saidi Juma Makapu, rudisha kwake Deus David Kaseke.
Seseme anarudisha nyuma kabisa kwake Kiaruzi. Kiaruzi anacheza kule kwake Mwaita Gereza sasa. Mwaita anaita pale, anaambia ni penali. Anamwachia pale vizuri kabisa Peter Mwalianzi.
Kaseke anarudisha nyuma kwa mlinzi wake Sentafu Saidi Juma Makapu anaanzisha pembeni kule sasa kumtafuta Bernard Morrison, nyuma kabisa pembeni kule control Kelvin Patrick kwake Adeyum Saleh Ahmed.
Mwalianzi anakwenda Mwalianzi, mmoja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli Mwalianzi. Cheza pale vizuri kabisa huku anamwachia Kevin Sabato. Sabato lakini anakataa pale Dita Munchimbi, anachukua bado Kagera. Kagera wanakaba kweli kweli.
Saleh Adeyum Saleh Ahmed anakwenda na utoa mpira mwenyewe nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa katika lango la klabu ya soka
Anamwachia pale Mwaijage. Poteza, chukua Dita. Dita anatanguliza kwake David Molinga Papa huyu, lakini anapoteza pale Nyoso, anarudisha nyuma kabisa kwake Benedict Tonoko.
ya Yanga.
Goalkeeper wa timu hii ya Kagera anapiga mpira moja mrefu kabisa huku mbele.
Ameanza tena Yanga, kisha ile mzima mzima, anasema ni mpira wa adhabu pigwe katika lango la klabu ya soka
Anagonga pale Saidi Juma Makapu kichwa kile, kuja huku Bernard Musa anachelewa. Anatuliza pale David Luende sasa anapenyeza ile moja nzuri kabisa huku kwake Ali Ramadhani.
la Yanga. Wameanza kwa pembeni kabisa, Juma Nyoso pigisha mpira kumtafuta Kongwe Sabato Kiduku, ndosha mzima mzima Saidi Juma Makapu, kesha kichwa kimbilia sasa Rafael Daudi Roti bado ingia mzima mzima, mwamuzi anasema ni madhambi,
Anamwachia pale Gereza. Gereza wanakwenda sasa Sabato. Ananyanyua moja nzuri kabisa huku Kevin Ondani anagonga kichwa pale, lakini mwamuzi anasema nimeiona Kevin Ondani. Umemgonga Kevin mwenzako Sabato huyu, lakini na yuko chini pale akiwa ameshika paji la uso akiashiria kwamba amegonga kiwiko.
pigwe kuelekezwa katika lango la klabu ya soka ya Kagera Sugar, kwenda kupiga ile Kevin Patrick Yondani, anapigisha mpira mrefu kule, kimbilia kule pembezoni kabisa, anakwenda kule pembeni kabisa Benedict Tinoko, kisha mpira juu juu katikati kwa Abdallah Seseme, kimbilia kule Peter Mwalianzi, anachelewa mpira ule unakuwa mpira wa kurushwa, rushwa ule mpira kule pembeni na Adeyum Saleh Ahmed,
Na shughuli ni pevu toka imeanza mpira huu. Kevin Sabato na Kevin Ondani wamekuwa wakionyeshana ubabe fulani hivi. Na Kevin Sabato ni mmoja kati ya mastriker wazuri, kwa hiyo unapomwachia achia unaweza ukajua lawama zinaweza zikawa vipi katika lango lako. Makocha wa timu zote mbili, Luke Amei wa Yanga pamoja na Mecky Maxime wako wamesimama kwelikweli wakihakikisha kwamba wanatoa maagizo na nini ambacho vijana wao wanatakiwa wafanye, na kila mmoja akihitaji pointi tatu.
Adeyum Saleh Ahmed anarusha mpira mrefu pembeni kabisa kule control kule yule ni Morrison, rudisha mpira katikati kwa Adeyum Saleh, kupigisha mpira mrefu kule, kimbilia sasa kuna vijana wa Yanga bado finya pembezoni mzima mzima, mwamuzi anasema ni mpira wa adhabu upigwe kule katika klabu ya Kagera Sugar.
Kama nilivyosema mwanzoni, hii ni mechi ya visasi. Yanga wakifungwa katika ligi, Kagera wakifungwa katika FA.
Nkuruku
Lakini hii ni ligi, kwa hiyo zaidi Yanga ndio atakuwa na kisasi kikubwa zaidi, kwa sababu alipigwa goli tatu pale
pembeni kule Nyoso alifinywa mpira ule akafanya madhambi, na Juma Nyoso tayari ana kadi ya njano.
na kijana
Ajitathmini kweli kweli,
Mhilu akitokea Yanga akipiga goli mbili.
ajitathmini kweli kweli, sababu tayari kadi ya njano.
Leo hayupo akiwa na majeraha katika mechi ya FA ile baada ya kuumia.
Unakuwa ni mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la klabu ya soka
Kwa hiyo kidogo kwa Yanga inaweza ikawa ni afueni katika kiasi fulani.
Kagera Sugar Super Nkurukumbi.
Pembeni kabisa mwa uwanja anamuita Gereza, Mwaita Gereza.
Kule pembeni kabisa kule hatari kule katika lango la timu ya Yanga kule, lakini atolewa nje inakuwa ni wa
Haya,
Kusha anza pale vizuri
kurusha kuelekezwa
kwenda kuweka mpira
kabisa kwake
katika lango hilo
ule,
Zawadi Musa.
la timu ya Yanga.
anakwenda
Anakwenda kurusha
Kwake Mwaita Gereza
kupiga mpira
ni Ali Ramadhani,
tena.
ule Bernard
kushaanza
Kwake Zawadi Musa.
Morrison.
pale vizuri kabisa, anajaribu kuingia kati, lakini
Zawadi Musa anakwenda pale mpira Zawadi
Anasema
mwamuzi
Musa, Zawadi Musa
panga hapo msemaji,
anasema mpira huu ni foul.
ananyanyua moja nzuri kabisa huku kwake Sabato.
kitu gani kitaweza kujiri?
Sabato anapiga moja huku kwake Seseme Sabato,
Mwamuzi wa mchezo huu wa leo ametoka wote mkoani Mwanza,
Angusha ukuta pale,
lakini anachelewa. Mwamuzi anasema tayari ule
Ludolfo Charles yuko katikati ya dimba pale,
nafasi nyingine nzuri hiyo
mpira
wakati line 1 yuko Ferdinand
kwa vijana wa klabu ya
ulikuwa
Chacha na line 2 yuko
soka Young Africans.
anapewa kadi ya njano hapa
Joseph Mashiga,
Anakwenda kuweka mpira
Kevin Ondani.
na mwamuzi wa akiba ni Grace Wamara kutoka katika mkoa huu
kupiga ule ni Bernard Morrison. Kipi kitaweza
Nilisema Kevin na
wa Kagera.
kujiri?
Sabato kuna shughuli,
Mimi kazi yangu kuhadith ama kukuhadith.
Haya, inawekwa pale mpira vizuri kabisa kupiga foul ile
kuna kama aina fulani hivi, sijajua zaidi ni
2 3, sikiliza
kusini mwa uwanja huu wa Kaitaba.
kwamba ni mechi
Hiyo
mwamuzi
iliyopita
moja nzuri kweli kweli, anakwenda kupiga ni David Luwende,
akiruhusu hiyo, anasema
ndicho ambacho kinawafanya
twende mpira
mmoja kati ya wapigaji
hapa
upigwe, anakwenda kupiga Bernard Morrison.
wazuri sana wa mipira iliyokufa hii.
1 2 3, anakurusha ukuta, anagongeshwa huku,
wanacheza kibabe zaidi ama vipi? Tayari
Anaangalia pale vizuri
inakuwa
amekwisha kula kadi ya
kabisa ili aweze
ni kona.
njano Kevin Ondani.
kutumbukiza ule mpira katika lango la timu ya Yanga,
Anakwenda kuweka kupiga kona ile,
Mwamuzi anasema uweko mpira upigwe.
akiwaambia wachezaji wake sogeni, sogeni hapo.
Chukua Seseme sasa.
Imekwisha anza nzuri kabisa pale, anakwenda kwa
Seseme umekwisha anza Kagera kwake Sabato, anapenyesha pale moja nzuri
anakwenda kupiga kona
hatari kweli kweli katika lango la timu
mchezaji Bernard
kabisa katika lango la timu ya Yanga
ya Yanga kule.
Morrison.
kule. Adeyum anakwenda, Adeyum
Pigo moja nzuri kabisa Zawadi Musa
Sikiliza hiyo
unatoka ule mpira nje, inakuwa ni nini?
sasa.
Ni
Zawadi
kona kwenye lango la klabu ya
goal kick.
Musa anachukua ule mpira bado anarudisha huko nyuma
soka Kagera Sugar na Super Nkurukumbi.
Anachukua pale goalkeeper wa timu ya Yanga
kabisa kwa Eric Mwaijage. Mwaijage kwa Zawadi tena.
Wachezaji wote wa Kagera Sugar wamerudi kwenye lango lao.
Faruk Shikalo.
1 2 3, inapigishwa kona moja ndefu kwa
Mwaijage anamwachia pale vizuri kabisa Seseme. Seseme anakwenda pale katika lango
Amekwisha anza pale Kevin
pembezoni huku,
la
Ondani sasa.
bado gonga
offside.
Kevin anaipenyesha ile kwake Faisal Salum, kwa Kevin Ondani.
kichwa pembezoni huku, kimbilia huku Saidi Juma Makapu anajibisha tena kwa kichwa
Piga moja nzuri kweli kweli
Kevin Ondani.
kule,
hapa.
Kevin Ondani
anagongesha kichwa tena kule,
David Luhende
anapiga ile pasi moja nzuri kwake Bernard
anakosa mwenyewe huku pembeni,
ikagonga besera ile.
Morrison, lakini anaambiwa hapa, wewe
mchezaji Peter Chimbi,
Ikawa imekwisha mwacha
mchezaji Zawadi Musa,
free header ile mzima mzima huku
Faruk Shikalo,
jezi nambari 7,
Abdulaziz Makame Bui ng'ang'ana bado, kwa
lakini mwisho wa siku ikawa salama kwa Yanga
cheza kwa umakini.
ni mpira
na bahati
Benchi la Yanga
wa ile kufanya madhambi
mbaya kwa upande wa timu ya Kagera.
likilalamika dakika ni 21 hiyo.
Bui nyuma kabisa sasa, Kelvin Patrick Yondani
Kushaanza ule mpira pale vizuri kabisa. Faisal Salum anamwachia Kevin
Bado milango ni migumu hapa katika uwanja huu wa
kontrol mpira ule
Ondani.
Kaitaba.
nyuma, Kelvin Patrick
Simba
Kevin Ondani na ule
Yondani kule,
leo wako nyumbani,
mpira sasa kwake Adeum Sawe, kwa Kevin Ondani tena.
Yondani bado Yondani, Kelvin achia
wala vijana wa timu ya Yanga hawa
Kevin anapuisha kule pembeni kabisa kule kwake Saidi Makapu.
mpira wa kushoto kule kumtafuta sasa Adeyum Saleh Ahmed pigisha mpira huku mrefu huku sasa hiyo ndani, pigisha mpira mrefu ule juu huku bado gonga kichwa huku mchezaji David Moringa Farkao control huku bado chukua vizuri Rafael Daudi Roti control Abduyum Saleh pembeni huku Saidi Juma Makapu control Saidi Juma Makapu 1 2 3 tabarizi pembeni kumtafuta Adrian Nchimbi rudisha kwake Saidi Juma Makapu.
Makapu anapenyeza pale moja nzuri kwake Faisal, anamwachia Deus Kaseke. Deus Kaseke, Deus Kaseke na ule mpira akicheza leo nambari 3 kule pembeni kabisa kule. Cheza kule kwake Rita Mchumi, Nchimbi anamwachia Makame. Yanga bado wako nyuma huko, Adeyu anamwachia Bernard Morrison, mtembea na mpira huyo lakini anapoteza ile nafasi. Wanachukua vizuri kabisa vijana wa timu hii Juma Nyoso. Inapigwa pale moja nzuri kwake Zawadi Musa, Musa anakwenda kwake Mwaijage. Mwaijage anamwachia Peter Mwalianzi, wanakwenda wanajipanga vizuri kabisa huku mbele katika lango la timu ya Yanga kule.
Uwanja wa Kagera Sugar ni wa carpet wa Kaitaba umetulia kweli kweli.
Kevin Sabato anakwenda kule, Kevin Sabato anakwenda kule, Kevin Sabato kule. Haya, wameanza Kagera zile geuka zao, cheza kule vizuri kabisa kwa Ramadhani, lakini anacheza vizuri kabisa pale Deus Kaseke anatoa ule mpira nje, anakwenda kurusha.
Kwa hiyo mpira unauterezesha vizuri tu uwanja huu wa Kaitaba. Unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekezwa kwenye lango la klabu ya soka ya Kagera Sugar kwenda kurusha mlinzi kulia wa Yanga
Mpira unakwenda kurusha kule. Kuelekezwa katika lango ile la timu hii ya Yanga. Umekwisha anza haraka haraka pale Zawadi Musa. Anarudisha nyuma kabisa huku sasa kwake Mwita Gereza.
mchezaji Deus David Kaseke anamwachia mchezaji Abdulaziz Makame Bui.
Anacheza pale Eric Kiaruzi. Nyoso anamwachia pale Zawadi Musa. Wanachukua Yanga, Bernard anakwenda Bernard Morrison.
Huyu ni fundi kweli kweli wa kurusha mipira.
Morrison akipita.
Yanga na watu wengi wanaopita ambao wanarusha mipira kwa nguvu.
Juu
Walipita Fredi Mbuna, alipita Mbuyu Twite.
nafasi ya timu Yanga anaikosa.
Haya, 1 2 3, rusha Abdulaziz Makame Bui katikati, gongesha kichwa kule pembezoni, pigisha ile shuti bado nyaka kule kipa
Wakati wa Yanga wanafanya mabadiliko, anakwenda kwenye benchi Peter Mwanchimbi, anaingia Patrick Sibomana, wakati pia
Benedict Tinoko. Miongoni mwa watu ambao wanarusha mipira na sasa hivi pia wanaye Adeyum Saleh pia mwenyewe pia naye anarusha mipira.
mchezaji pia Abdulaziz Makame Bui anakwenda kwenye benchi, anaingia mchezaji Gisemieni
Haya, katikati kule sasa kwenda sasa vijana Kagera Sugar sasa, sikiliza hiyo bwana, ongeza kwenye lango la Yanga kule, kako zuri kabisa Deus David Kaseke ilikuwa anakimbia nayo kule Ali Kagawa, kongesha mpira ule juu juu sasa katikati huko bado.
Aziz Makame Bui kwenda kwenye bench. Haya, Eric Mwijage yule. Haya, ondosha huko sasa, gonga kichwa Dita Mwanchimbi huko katikati,
Kongesha kichwa Ali Kagawa, zunguka na mpira Eric Mwijage, mwamuzi asema ni madhambi bado, kimbilia mpira Rita Mwichimbi, utakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango la klabu ya soka David Shazwende, rudisha mpira nyuma kwa kumtafuta Eric Kiaruzi.
katikati sasa chukua sasa Zurwende ya Kagera Sugar. Kagera walipata nafasi ile, Eric Mwijage akimbizana naye huko pembezoni.
Eric Kiaruzi iza mpira katikati pembezoni kabisa na vijana sasa Mwaita Gereza achia mpira pembeni kumtafuta Abdallah Seseme, rudisha tena Abdallah Seseme kontrol mpira bado, kisha mpira mrefu juu huko bado anakwenda bado Saidi Juma Makapu huko bado Rafael mwamuzi anasema twende nyuma kumtafuta huko sasa kwa uzuri sasa Juma Nyoso kisha mpira mrefu ng'ang'ana huko sasa Kelvin Kongwe Sabato Kiduku bado kosea mpira pembezoni huko mwamuzi anasema madhambi yametendeka, fanyiwa madhambi mchezaji Kongwe Sabato Kiduku,
Haya, chukua Dita Mwanchimbi, ongesha mpira ulikosea tena, chukua tena Dita Mwanchimbi, Dita Mwanchimbi bado, Dita Mwanchimbi, Dita Mwanchimbi anakwenda bado, Dita Mwanchimbi wenyewe akimwita mwende mwita Duma, zuiliwa mpira ule, twende chukua mpira mchezaji Said achia mpira pembeni kumtafuta Kelvin Patrick ndani, wenyewe akimwita Cotton Juice Engineer, Cotton Juice pigisha mpira mrefu unazuiliwa kwa mwamuzi anasema madhambi tendeka, fanyiwa madhambi mchezaji Morrison.
wakati anakimbia Eric Mwijage akafanyiwa madhambi.
Unakuwa ni mpira wa adhabu dakika ya 58,
Kwa ni mpira wa adhabu mpigwa kuelekezwa katika lango la klabu ya soka
Yanga 0 Kagera 0, uwanja wa Kaitaba hapa.
ya Yanga.
Anza kunyuma kabisa sasa kwa mpira wa Saidi Makapu, Saidi Juma Makapu pigisha mpira mrefu pembezoni kumtafuta David,
Nikujuze tu pia uwanja kule Ruangwa, Simba dhidi ya Namungo, mchezo umetamatika sasa, sherehe zikiwa zinafanyika
rudisha na nyuma kwa Faisal Salum Abdallah, rudisha pembezoni kumtafuta golikipa Faruk Shikalo, golikipa wa zamani wa Bandari ya pale Mombasa nchini Kenya.
kwa ajili ya Simba kukabidhiwa taji lao la 21 la ligi kuu soka Tanzania bara.
Kapatiza mpira kumtafuta Kelvin Patrick ndani, pigisha mpira mrefu uliibisha kwa juu.
Viongozi mbalimbali wakiwepo kule, katibu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr.
Mwamuzi anasema twende pembezoni kabisa kwenda kule, vijana wa Yanga bado control mpira pembezoni kule, Bernard Morrison bado, Bernard Morrison, Bernard.
Hassan Abbas akiwepo.